Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zina trend huku kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na mpenzi wake. Zari anakuambia huu ni msimu wa mapenzi kwa upande wake. Tushazoea kama msimu wa mapenzi ni inapofika tarehe 14 mwezi wa pili ndio kunakuwa na siku ya wapendanao, lakini Zari the Boss Lady anakuambia msimu huu kwa sababu yupo likizo, haendi kazini, kwa hiyo ameamua kupumzika na mpenzi wake. Kwa hiyo ameamua kuichagua kama ni siku ambayo au ni kipindi au ni season ya mapenzi yeye pamoja na mpenzi wake. Of course wakati ukiangalia pia mara nyingi mwezi wa 12 watu wengi wanakuaga pamoja kwenye familia. Kuna walimu nakuta wanafundishia mbali, kwa wanapofunga mashule wanakuja kwa wake zao. Hata pia wafanyakazi wengine pia wa serikali wanakuwa kipindi hiki ni kipindi cha likizo, kwa hiyo wanakuwa karibu na familia zao. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Zari anaposema kwamba ni kipindi cha mapenzi, ni msimu wa wapendanao, anakuwa hajakosea kabisa. Zari akiwa Uganda, nyumbani kwao kabisa alikozaliwa, akiwa huko na mpenzi wake huko akijiandaa kwa ajili ya show kubwa ambayo itafanyika tarehe 22, siku zimebakia siku kama tatu tu tukio hilo liweze kufanyika. Zari the Boss Lady anakwambia hii ni season ya mapenzi kwa upande wake. Ameweza kuposti picha kama tano hapa akiwa na mpenzi wake ambaye watu wengine wanamuita ni bodyguard, yani anafanania kuwa kama bodyguard. Yani yeye yupo yupo tu kama bodyguard. Lakini Zari akakwambia kwamba mwanaume atakiwa awe ni protector kwa mpenzi wake, sio mwanaume anaonekana mnyonge mnyonge, mwanaume anaonekana yupo yupo tu wa kiaina, inakuwa haipendezi. Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha hizo na kuja kusema kwamba season of love, akaweka emoji ya love akasema happy holidays. Happy holidays. Ni season ya mapenzi, season ya wapendanao, season ya watu ambao wanaotamani kuenjoy na wapenzi wao, kukaa na wapenzi wao, basi ndo wakati huu, kwa sababu ni kipindi cha likizo pia, watu wametulia na wapenzi wao. Unasema kwamba kwani mimi hawa wamama wenye hela hawanioni? Kwani mimi hawa wanawake wenye pesa hawanioni? Mbona sijawahi kupata jamani? Wasema wale wanaosema mom and son ni wivu tu and beautiful couple. Yani hii ni couple pendwa kabisa. Wasema kwamba huyu mpenzi wa Zari kafanana na baddest kabisa. Wasema kwamba samahani Zari, hivi huwezi kuishi bila mwanaume? Mbona kama kila siku unabadilisha wanaume kama yule mwanamke Msamaria kisimani, huoni ni kinyaa? Tuogopeni basi Mungu na umri wako, maana wamwogope Mungu na tushike amri zake, maana unataka kuzidi sasa, kila siku unabadilisha wanaume. Wanasema kwamba how Stella got her gloves back. Wanasema kwamba ila Zari bana, sio kwa hicho kivulana, hapana. Yani kwa kweli huyo hamwendani. Wanasema kwamba unaonekana vizuri pamoja wewe na wewe mwanaume wako, it's not your son. Same way man made in fun. Jamani, unafurahisha sana Zari. Wanasema huyu dogo mbona kama analazimishwa kwenye hili penzi, hata furaha hana kabisa. Mimi namuona kama vile analazimisha furaha, lakini hana hiyo furaha kabisa. Wanasema Zari na Shakibu daima ampendane. Wanasema Zari and Shakibu, wanasema kwamba Zarina nakupenda sana, usisikilize maneno ya watu, kikubwa angalia furaha ya moyo wako inataka nini. Wanasema kwamba usisikilize maneno ya watu, wewe fanya kila ambacho unakiona ni bora kwako na kinachokupa furaha na amani kwenye moyo wako. Hayo mengine sisi hatutaki kujua. Wanasema nikikua nataka kuwa kama mheshimiwa mkuu Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba Zari my boss lady, achana na maisha ya maneno ya watu, fanya kitu ambacho kinakupa amani moyoni mwako. Wasema Zari, hiyo mbegu ni nzuri hatari, ungezaa kabinti kamoja kangetoka kazuri, acha tu please, zaa mtoto wa mwisho na huyu mwanaume, tunakuomba Zari the Boss Lady. Wasema jamani, jamaa anafaidi sana, huwa anapewa kila akitakacho. Wasema baki na huyu kaka ni mzuri na mnaendana. Sasa hivi mnazidi kuwa wazuri zaidi. Mungu awatunze na msije kutengana, nawapenda sana. Wasema love is a beautiful thing. Wasema kwamba enjoy my love, pendwa pendeka. Anasema kwamba ila Zari ana bahati ya kupata vijana.
Yani kifupi vijana wanampenda Zari the Boss Lady, na ni kwa sababu ana mtonyo sana, ana pesa, ndio maana wanajiweka kwake. Huyu ni fikra zake, anahisi labda watakuwa wanampendea Zari pesa zake alizonazo, wanaume wanamfuata Zari the Boss Lady, lakini vile vile unakuta huyu mwanaume ana pesa, ndio maana ameweza kumudu kuwa na Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari pia inasemekana ni mtu ambaye anapenda wanaume wenye pesa. Kama una pesa kiukweli, utakuwa tunamsikia kwenye vyombo vya habari Zari anapenda mwanaume mwenye pesa pia. Wasema I can feel your love, basi kwamba love bana usikilizi, love bana usikilizi la mtu, I love you guys. Wanasema kwamba true love, wasema enjoy your my beautiful boss lady. Wanasema kwamba huyu mwamba ndo nimemuona vizuri leo, kumbe ni mzuri jamani, nataka nitafute hela niishi kama Zari warahi. Naye pia wanatafuta vijana. Wanasema beautiful Zari the Boss Lady na mpenzi wake, nawapenda sana. Love doesn't matter. Wanasema kwamba much love, respect, beautiful. Wanasema kwamba mash karibu kwa perfume kali. Wanasema Zari nakupenda sana. Oh, another child on the way. Second slide mimi nimeipenda sana. You deserve happiness Zari. Wanasema it is how he holds his wife. Jamani wanapendana sana. Umzalie na mtoto jamani, maana mmependana wenyewe. Wanasema the most beautiful love. Wanasema grandma in the house. Wanasema kwamba hata Harmonize na Kajala ilikuwa hivi hivi, lakini mwisho wa siku wakaachana, so mtaachana tu. Wanasema Mandonga mtu kazi. Wanasema tusio na love tunakoma full kukesha havilaliki jamani, hampendezi lakini. Wanasema love in the air. Wanasema kwamba I love this couple. Wanasema kwamba my people. Wanasema unbreakable bond that the boss lady. Wanasema kwamba looking cute together. Wanasema kwamba na mimi nikipata limama la hivi naolewa pote ya mbali, shida napata njaa kali kama mimi. Wanasema kwamba you guys you look so sweet. Wanasema kwamba my sweet, my Zari the boss lady, you look so beautiful young lady in the world. I really love you so much. Wanasema kwamba Zari unastahili kuwa na furaha ya moyo wako. Wanasema kwamba looking so good. Wanasema jamani, Zari anafurahisha, ana furaha na huyu mwanaume. Furaha yako maitengeneza mwenyewe, asikufundishe mtu. Enjoy your love season free. Zari the Boss Lady, nakupenda sana na Mungu akubariki. Baki na huyu kaka ni mzuri, mwendana na mzidi kupendana zaidi na zaidi. Nakupenda sana mwanadada Zari the Boss Lady. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe.